Kama we ni shabiki wa Rayvanny na ni shabiki wa Zuchu pia, nadhani bila shaka utakuwa umekutana na video mpya ya Zuchu na Rayvanny ambayo inajulikana kama I Miss You, na ni moja kati ya video ambayo imezua mjadala sana, hususan kule 255 Bongo, baada ya Rayvanny kuweza kufunguka baadhi ya vitu kadhaa ambavyo vinahusiana na hii video. Kama umeicheki video kwa umakini kabisa, pale mwisho wakati video inaelekea kuisha, kuna sehemu ambayo Rayvanny anaonekana anamwaga mafuta ya petroli alafu kuiteketeza moto nyumba kutokana na stress alizonazo. Ni kama storyline tu ambayo imejumlisha kwenye hii video ya I Miss You. Sasa usichokijua ni kwamba Rayvanny kulingana mwenyewe amesema kwamba alitumia takriban shilingi milioni 15 za Kitanzania, na hizo kwa hela za Kenya itakuwapo ni kama shilingi 750,000, over 750,000 Kenya shillings, kwa ajili ya kuweza kujenga nyumba, na nyumba hiyo aliweza kuichoma moto yote mazima mwanzo mpaka mwisho. Anasema kwamba mwenyewe wakati alikuwa ametoa hiyo idea kuja kujenga nyumba alafu kuichoma moto ili kuleta uhalisia kwenye video, timu yake iliona kama mbaya amewehuka kiaina, yani kama mbaya amepagawa, lakini ilibidi ametimiza azma yake. Sasa ilifanyikaje? Kulingana na wajanja wa town wanakuambia kwamba nyumba hiyo aliijenga nyumba ya mabox, lakini haijadhibitika. Rayvanny ndiye ana ukweli wote. Inasemekana kwamba alijenga nyumba ya mabox, lakini pamoja na yote nyumba ilimgharimu 750,000 Kenya shillings, zaidi ya milioni 15 za KTZ. Sasa kupitia Insta story yake alikuwa ameandika kama hivi: ilikuwa ni ndoto yangu kuweka uhalisia katika video na kazi zetu za sanaa na movie pia. Nilisema nitajenga nyumba na nitaichoma moto. Timu yangu iliona sio mzima and finally we did it. More money na tukachoma yote kuweka uhalisia tu. Nimetumia miezi 3 kushuti hii video. It was not easy. Sina uhakika kama kuna video ilifanyika Tanzania ikapita budget hii. Rayvanny anasema kwamba video yake ya I Miss You ndio video yenye budget kubwa, yenye hela ndefu sana katika video zote ambazo zishai kufanywa kule Tanzania, sababu ilimchukua miezi 3 kwanza kutengeneza hii video, na scene ya nyumba ambayo ilichomeka kwenye hiyo video ilimgharimu takriban shilingi milioni 15 za Kitanzania, zaidi ya 750,000 za Kikenya, 750,000. Sasa we shabiki wa Rayvanny, shabiki wa muziki, do you think it was worth it kwa hicho alichokifanya Rayvanny kwa ajili ya kuweza kuleta uhalisia kwenye video hiyo? Bada drop kwenye comment section, nipe maoni yako. Hii ni Rama K Online, stick around.